Healed everywhere that he went.
Kokote Yesu alienda aliponya.
He had healed, he had preached the gospel.
Aliponya akahubiri Injili.
Amen?
Amen.
But people today, they try to do away with that.
Lakini watu leo wanajaribu kuepuka hilo.
They say, well, God doesn't do that anymore.
Wakasema, Mungu hayo siku hizi hafanyi.
God doesn't heal like that anymore.
Mungu huwa haponyi hivyo tena.
But the devil is a liar.
Lakini shetani ni mwongo.
Amen?
Amen.
God is the same yesterday, today, and forever.
Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Amen.
And this is not just for pastors.
Hii si kwa wachungaji tu,
It's for every believer.
ni kwa kila aminiye.
Amen.
Amen.
We all have, there's only one gift.
Kuna kipawa kimoja tu.
There's one gift.
Kuna kipawa kimoja.
It's the gift of the Holy Spirit.
Ni kipawa cha Roho Mtakatifu.
And from the gift of the Holy Spirit
Kutoka kwenye kipawa cha Roho Mtakatifu
come different actions, but it's still the same Holy Spirit.
matendo yanakuwa tofauti tofauti, lakini Roho ni yule yule.
Amen?
Amen.
And so if you've been born again,
Kwa hiyo kama umeokoka,
filled with the Spirit of God, you have the same Holy Spirit that I have.
umejazwa na Roho wa Mungu, una Roho Mtakatifu kama niliye naye.
Amen?
Amen.
And so people say, well, you know, I just have this gift.
Watu wanasema, mimi nina karama hii tu.
Or I just have that gift.
Wanasema nina karama ile tu.
And so usually we are gifted in one or two specific gifts. Words of wisdom, words of knowledge, healing.
Mara nyingi tunakuwa tumejaliwa vipawa viwili vitatu, neno la maarifa, neno la hekima na nini.
But we have the capability within us to operate in any gift of the Spirit.
Unajua, kupitia Roho Mtakatifu ndani yetu kuna uwezekano wa kufanya kazi katika karama yoyote.
Because the gift is actuated by love. Love.
Kwa sababu hicho kipawa hufanya kazi kwa njia ya upendo.
If you love people and you see them have a need, you're going to pray, and the Holy Spirit is going to flow through you and out of
Unapowapenda watu na unawaona wana shida, utawaombea na Roho Mtakatifu sasa atakubujika kupitia wewe kuwagusa hao watu
and it's going to meet whatever need that person has.
na kukutana na kila hitaji alilonalo huyo mtu.
Amen?
Amen.
And so we got to have love.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa na upendo.
And so it says that if it comes to pass, the fishers are going to stand in En-Gedi and in Eglaim. Verse 10.